Sisi tumekuwa kwa street for long.
Kila kuchao, kwa sababu moja au nyingine, watu wanaoishi mitaani wanaongezeka, wengi wao wakitamani siku moja kutoka pale na kuanza maisha yao upya.
Tukwanga kikundi ya 300, but tulireform wase 12 peke yake.
Kati ya wale waliobahatika kutoka mitaani tunampata Peter Diboe ambaye anatueleza kuwa njia moja ya kuwafaa ndugu zake walioko mitaani ni kuwasaidia kupata vitambulisho.
So tukakuwa na process mrefu ya kupatanga ID, tukasumbuka. Hiyo time ulikuwa toka hapa unapeleka msee vetting Nyayo ndio arudi.
Na alipopata fursa ya kuanza mradi huo hakuangalia nyuma.
Kaenda tukakaa chini na president, tukaambia sisi tukipata ID tuna change. Kanuza mko wangapi? Kamwelezea wale wase wote tuko nao, katuwapitia wale wase walikuwa wanakuja kutusaidia kwenda kuregister, tukakuwa sasa tunazunguka base to base.
Aidha, anatueleza kuwa shughuli hii humtaka kujitolea kama msimamizi wa vijana hawa ili mradi tu wawe wamekimu miaka ya kupata vitambulisho.
Tunaingianga kama ni Sunday, tunaingia mobilization ya base to base, base to base, base to base. Tunajua ni wase wangapi hawana ID, tunachukua hizo majina, tunakuwa na list. The following day tunaenda tunazitype kwa cyber, tunarudi tunaenda Kariakoo, tunapewa referral.
Peter anatueleza kuwa ni shughuli ambayo imezaa matunda.
Nairobi peke yake tumepea 38,600 street family wale tumepatia ID. Tunawasea sahii wengine ni makanga, tuna wengine wanaendesha manduthi zao.
Nao vijana ambao wangali mitaani wakitumai kuwa baada ya kupata vitambulisho wanaweza kupata ajira ya kujinufaisha.
Nilikuwa nataka kufanya kazi ya upishi.
Nikipata ID nataka kazi ya kusuka.
Na sasa wanaiomba serikali kuingilia kati ili angalau idadi ya watu wanaoishi mitaani iweze kupungua.
Serikali ni vizuri ijue wale watu wanaandikako pale hawana passion ya watoto, wana passion yao wenyewe.
Kwa mujibu wa vijana waliokuwa mitaani na wakaweza kujiendeleza na kutoka katika mitaa, upo uwezekano kwa wenzao vilevile kutoka mitaani iwapo watapata vitambulisho na kuweza kujiendeleza kimaisha na kuanza upya ili waweze kujinufaisha. Robi Omondi, K24, Nairobi.